Refresh. Refresh.
Kwanza kabisa, siku ya jana ilikuwa ni siku special sana kwa Irene Uwoya na familia yake. Mtoto wa Irene Uwoya, Krish, alipokea komunio yake. Kwa Wakristo mnakuwa mnaelewa hii inaenda vipi. Sasa ilikuwa ni jambo la faraja kama mzazi kuweza kutoka mbali na mtoto, you know parenting inavyokuwaga na ups and downs and stuff like that. Kwa hivyo Irene yeye siku ya jana akaamua kumfanyia mtoto wake sherehe kubwa, huku akiita ndugu jamaa na marafiki, washikaji zake wa karibu ili waweze kujumuika kwa pamoja. And you know, huwaga hana mambo madogo ndugu yetu Uwoya. Kwa hivyo ilikuwa ni bonge la shughuli pamoja na celebrities, mastaa kibao walikuwepo, akiwemo Diamond Platnumz. Sasa kupitia Refresh tukaamua kukuletea habari ya kile ambacho kiliendelea siku ya jana, na tukapata nafasi ya kuzungumza na Simba kuhusiana na mambo kadha wa kadha kuhusiana na muziki wake na maisha yake generally. Ila cha kwanza ambacho tulitaka kugusia na kusikia kutoka kwake ni juu ya hichi ambacho kinaendelea kuhusiana na Diva kuingia Wasafi FM, kujoin team ya Wasafi Media. Sasa walimwengu wanadai kwamba Diamond ni mjanja, yeye anaamua wale maadui zake kuwasogeza karibu ili aweze kutengeneza pesa, you know, kibiashara zaidi. What do you have to say?
Nadhani hiyo nitaiongelea rasmi siku nikiwa kwenye kipindi chake pale, kwa sababu natafuta siku maalum na mimi nikawepo kwa aliko katika kipindi chake pale tuzungumze.
Neno kwa niaba ya wengi. Tafadhali. Amen PhD. Umeenda tena? Hey.
Sijazungumzia mapenzi muda mrefu, nitazungumza mambo mengi, lakini hakunaga maadui, hakunaga vita, inakuwaga ni watu mnapishanaga maneno, mnapishanaga Kiswahili katika namna iliyokuwa chanya.
Alikuwa amekaa pale. Asante.
Ikichorwa namba 6 hapa, wakula na 9 unaona 6.
Basi wakati Amen PhD anajiandaa, naomba nimlete dada yangu.
So mimi siamini katika vita, siamini katika uadui, naamini kama kuna kupishana Kiswahili tu, baadaye kuna kuelewana.
Juzi juzi tu hapa alibarikiwa naye kupata mtoto mwingine.
Alafu mimi niko positive sana. Yaani mimi kila mtu ambaye nadhani wewe labda shehe kwa adui yangu hata tukane afanye vipi.
Yes. Naomba nimlete dada yangu Auntie Ezekiel. Popote pale ulipo, tafadhali naomba ujongee hapa uzungumze kama mama, kama msanii.
Mimi tukikutana hapa leo mimi yani mwanangu tu mimi fresh. Kwa sababu naamini maisha kuna kufa, kuna leo kuna kesho, tutakufa sisi wote.
Lakini pia dada yangu Auntie Ezekiel naomba uje wakati Mwamposa anajiandaa.
Kwa ukiwa mtu mwema jitahidi kutengeneza marafiki wengi kuliko kutengeneza maadui, kwa sababu haiwezi kukusaidia.
Hey. Karibu.
Ukiwa uko vizuri na mtu hakupunguziki.
Makofi kwake. Yeah.
Ukipenda na mtu hakupunguziki kitu. Wacha kama mtu yeye ana tatizo yeye, lakini usiwe na tatizo na mtu. Labda iwe kitu ambacho yani kimeshindikana kabisa kuicontrol, lakini na mimi sipendagi matatizo na mtu kabisa.
You look good.
Mimi mtu wa positive sana.
Umependeza sana. Basi sema kama mama, sema
Album tutegemee lini? Maanake watu wanasema muda umeenda, miezi 6 sasa hivi. Why imetimiza views milioni 70, tunahitaji ngoma nyingine, mashabiki wengine, album, na umeandaa muda mrefu sana tangu mwaka jana kipindi cha corona mpaka sasa hivi.
Album niko namalizia, tuseme ishaisha, namalizia mikakati kwa sababu mimi napendaga, sipendagi tu kutoa tu nyimbo, sina haraka kutoa nyimbo yani. Ndio maana nikatoa nyimbo, kaja nimetoa nyimbo mbili tu nimetulia, na mauzo yake na rekodi zake zimekuwa kubwa. Mwaka huu mpaka leo sijatoa nyimbo. Mimi sijatoa nyimbo mpaka leo, ni mechi zangu tu na. So watu wa itakuja album yangu, wawe na subira, shamaliza, kuna vitu tunavimaliza, then inshallah wataipata, na ikitoka itakuwa inashikilia, kuheshimisha na kuleta sifa katika community ya Waswahili.
Alright, so aside from that tunafahamu kwamba swala kubwa kuhusiana na bwana mkubwa huyu Mzee Simba ni kuhusiana na BET Awards, ambapo amekuwa nominated katika category ya Best International Act, akiwa ni msanii ambaye ana represent Tanzania pamoja na East Africa in general. Na ni jambo ambalo limekuwa ni jambo ambalo limewagusa Watanzania wengi sana, ambapo tumeona watu wakijaribu kutafuta namna ya kuhakikisha kwamba Diamond anachukua tuzo hii kwa kuambatanisha hashtags za I vote for Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Pia tumeona kuna baadhi ya watu wameanzisha mpaka makampeni huko Twitter ya kuhakikisha kwamba Diamond hachukui hiyo tuzo. Wengine ikiwemo viongozi mbalimbali kutoka serikalini pamoja na watu wengine tofauti tofauti. Na kutoka kwako tunataka tusikie umejifunza nini baada ya kuona hivi vitu ambavyo vinaendelea.
Nafikiri nitalizungumzia rasmi nikiwa kwenye radio, kwa sababu kuna siku nitakuwa na interview rasmi kwenye radio kuzungumzia mambo yote.
together with our son, our beloved son, Krish Mwamposa,
Nisingependa kulizungumzia hilo sehemu kama hii kwa sababu Nadhani si sawia.
PhD. Utakuja ndio utakumbuka, utafuata tafadhali.
Lakini mimi naheshima mawazo ya kila mtu.
Karibu PhD.
Unajua mimi kila mtu mawazo yake naheshimu. Mtu akinifurahia, akinitukana, akinisema, akinishangaa, nashukuru.
Hey.
Kwa sababu kuna watu wengi sana. Ina maana mtu kaukumbuka. Na kama kaukumbuka ni baraka Mwenyezi Mungu, lazima ushukuru mtu akikukumbuka. Na sio kila mtu anakusema kwa ubaya leo anakuchukia. Pengine kaamka na mudi zake tu zimemtuma hivyo. Kwa hiyo epuka kuchukia mtu akizungumza kitu kibaya juu yako. Huwezi kujua, inawezekana toba kaamka leo kavurugwa, hasira zake kakumaliza hiyo.
Bana, habari za jioni mabibi na mabwana.
Alafu kesho mwenyewe akikaa atajuta, atakuomba msamaha.
Kwa jina naitwa Fernando Papi aka Hemedi.
Tumetoa Jeje, tukaja kutoa na wa, ukiachana zile ambazo zilikuwa sio unofficial release, zile mbili zilizotoka, ongeza na unanikumbuka, lakini tumemwona Diamond katika ile list ya nani ya BET. Imekuwaje? Watu wengine wameshtuka, wamesema imekuwaje Diamond kuonekana pale kati ametoa kazi mbili tu.
Au unajua unaweza ukatoa kazi moja lakini ikawa na nguvu kubwa sana. Unajua mwaka jana mimi nimetoa nyimbo mbili tu, lakini nyimbo mbili zimekuwa kubwa sana. Ukiangalia hata katika takwimu za YouTube imekuwa ndo nyimbo ya kwanza nafikiri na ya pili zote zimeshika nyimbo zangu mimi, nyimbo ambazo zimestreamiwa sana, zimenunuliwa sana YouTube. So mimi nafikiri mapenzi, naona kama ni muda wetu sisi kama Waswahili. Hivi bwana, sisi Waswahili bado tunafarijika. Na mimi sijatoa nyimbo tangia mwaka jana, na miezi 6 miezi 7 sijatoa nyimbo. Lakini ukienda katika sehemu za mauzo naonekana na mimi nipo katika YouTube kila siku nipo.
Do your thing baby.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, siwezi kujikweza kusema baba ni baraka tu.
Auntie.
So now ndo niko katika
Auntie, auntie.
kuanza mwaka wangu wa kisanaa sasa.
Hey. Mom.
Tunaona hashtag za Swahili Nation katika post zako, wengine wamezichukua kabisa katika post zao pia wakiwa wanapiga promo zao za kupigia kura na kutaka uweze kuchukua tuzo hii ya BET. Pia hashtag ya Swahili Nation iko hapa, ambapo tumeona ukiwa una post sana, pia ukatuwekea kwenye Insta story ukituelezea maana halisi ya Swahili Nation kwa upande wako na kudai kwamba chochote yoyote ambaye anatumia Kiswahili, whether ni kwenye muziki, kama una mpenzi anazungumza Kiswahili, kama sijui una sikiliza, unapenda nyimbo ya Kiswahili, unasikiliza nyimbo ya Kiswahili, vyote hivyo wewe ni Swahili Nation. Lakini at the same time Kings Music record label katika page yao ya Instagram nao walipost Swahili Nation na kudai kwamba Swahili Nation ni Alikiba, kwa sababu Alikiba ndo msanii pekee ambaye anaimba Kiswahili, yani anaimba uhalisia, yani ni Kiswahili all the way. Kwa hivyo yeye ndo Swahili Nation. So we want to know kwa upande wako wewe hili swala umelipokeaje la Alikiba kutajwa kwamba yeye ndo Swahili Nation, kwa sababu wengine walienda mbali zaidi na kuhisi labda Swahili Nation ndo jina la album yako.
Sifikiri kama wanaweza kuzungumza hivyo juu yangu kwa sababu sina ubaya nao.
Zawadi yangu inshallah kesho mapema sana.
Na Swahili Nation ipo kwa mtu yote ambaye Mswahili.
Mapema sana. Na kwenda babu isingeweza kuja hapa.
Yaani mtu yote anaongea Kiswahili, ambaye anatokea nchi anazungumza Kiswahili.
So Kinyamwezi au sio? Congratulations my son. May God bless you.
Kama wewe una date na mtu ambaye anaongea Kiswahili, kama una support hata muziki wa Kiswahili, una support mwanamuziki yoyote ambaye anatokea katika nchi ya Kiswahili, wewe ni Swahili Nation.
I love you. Respect. Peace. Nawapenda sana, asante.
Sio albamu yangu, sio sijui eti bandi yangu, sio ni hapana.
Pigeni makofi Mwamposa. Thank you. Have a picture together with Krish. Aristote, naomba uje tafadhali.
Unajua ifikie time tu sisi kama Waswahili tuwe na kitu chetu, tuungane tu. Unajua kila mtu ana lebo yake, kila mtu ana kampuni yake, kila mtu ana wasanii wake na vitu mbalimbali vya kutafuta riziki.
Aristote, mzee wa vikao. Aristote. Aristote.
Lakini kitu ambacho sisi kitatuunganisha ni kitu kimoja. At the end of the day sisi zote ni Waswahili. Kwa ina maana ile iko maalum kwamba kuna kesho na kesho kutwa ataingia msanii mwingine katika mambo mbalimbali.
Aristote. Naomba nimwite mzee wa vikao Aristote, huyu hapa
Yaani inapofika swala ambalo kuna msanii katoka katika nchi hizo anawakilisha Waswahili, lazima aungwe mkono.
Karibu sana Aristote, wewe kama baba, wewe kama mjasiriamali, sema neno kwa kijana huyu ukiwa wakilishi wa benki
Tusiweke tofauti zetu. Lazima tukumbuke kwamba kuna lebo, kuna nini, lakini kuna wasanii na nini, lakini at the end of the day sisi ni Waswahili.
Jamani, mimi muongeaji Instagram, lakini live hivi mbele za watu siwezi kuongea.
Yaani anaposhinda Mswahili tumeshinda Waswahili wote. Kwa Swahili Nation ni kama kitu cha kuunganisha Waswahili wote.
Kwa hiyo msije mkafikiri labda hapa nitakuwa na confidence yote ya kuongea, siwezi.
Unazungumzia Burundi, unazungumzia Kongo, unazungumzia Rwanda, unazungumzia Uganda, Tanzania, Kenya, mpaka Malawi karibu, mpaka yani ni kwa sababu wenzetu wa huko wengine nchi zao zina watu wengi, utakuta nchi ina wananchi karibuni 200 300.
Nikiona watu hapa nahisi labda nahisi kujikojolea. Hivi vitu vina wenyewe jamani, Aristote. Kweli Irene,
Sisi tuko tu 45, 46, tunaenda 50, sio sina idadi takwimu nzuri, lakini 50 huko tunacheza, hatufiki 60 labda.
kwa sababu walio wengi wana uwezo wa kufanya kama hiki ulichokifanya, lakini hawawezi kufanya watoto zao.
Kwa hiyo tunawaza sana utengano wenyewe kwa wenyewe, bali pasipo kuwaza kitu cha kutuunganisha.
Kwa hiyo wewe ni mfano wa unampenda mwanao
Kuna kesho na kesho kutwa.
na wanakupenda kama hivi, umetuonesha kama umelea kwa maadili ya dini, inapendeza kwa kweli.
Swahili Nation inatakiwa itumike. Mswahili yoyote, sio ya Wasafi, sio WCB, Swahili Nation yoyote. Kama wewe ni Mswahili, basi kuwa proud kama mimi ni Swahili Nation.
Na sisi tujifunze kupitia Irene tunapokuwa na watoto tuwasogeze karibu na dini, kwa sababu dunia sasa hivi imeenda.
Labda wa Nigeria wanakuambia Omo Niger, wa Nigeria wenyewe wanakuambia hivyo. Au Wazulu pia wana Latino wenyewe wana kichwa wanakuambia Latino gang.
Yani wakija Latino gang, wasanii wote Latino kina Maluma, sio kina wote, na sisi Waswahili nikawaza lazima tuna kitu chetu ambacho kitatuweka pamoja.
Sina zawadi nyingi ya kukupa, nitakupa nilicho nacho.
Yani kama licha kwamba kuna lebo kuna nini, lakini at the end of the day si Waswahili we.
Kwa sababu ukianza kilemba chako hapo kinakificha kwa sijasoma.
Ikifika hatua kama unataka kumzingua Alikiba, nitakuzingua na mimi kwa sababu mimi Mswahili naye Mswahili.
Hii ya kwako, sawa?
Ikifika hatua unataka kumzingua sijui Ben Pol, ha, mimi Mswahili siwezi kukuacha, naona wewe unamzingua vipi Mswahili mwenzangu?
Jamani,
Sasa itakuwa kuna kazi za kimiziki, lakini mwisho wa siku pia kuna sisi Waswahili lazima iwepo, ndio wanafanya wenzetu.
piga picha na Krish Aristotle mzee wa vikao.
Kwa hiyo nafikiri
Piga picha na Krish
Watu wasioelewa
namna
Aristotle mzee wa vikao.
maana
yake ndio iko hivyo. Mimi nawaza sana kwenye positivity, siwazi katika mambo ya ovyo.
Oh yeah. Anasema asante Krish. Basi hawa ni wachache ambao mimi pia kwa uwezo wangu nimeweza kuwang'amua na kuwaleta hapa waweze kuwakilisha wengi.
Taka wenyewe kwa huku ndani tutashindana masuala mambo yetu labda nini. Inapofika kitu cha kuvuka kwenda nje, awe si Waswahili lazima tuwe pamoja. Na mtu yoyote atakayedili vibaya na mtu yoyote ambaye Mswahili mwenzangu nitadili naye.
Yeah. Asante sana. Basi kabla
Ndio hivyo.
au utamwacha
sijamleta Dr.
Sitomwacha.
Kumbuka ili aweze kutuongozea zoezi la zawadi naomba nimlete mama mwingine kabisa tena
Yaani vikifanyika vitu vya kimashindano vya wenyewe kwa wenyewe huku ndani, najua ni mambo yao wenyewe kwa wenyewe. Lakini mtu kutoka nje ya Swahili Nation akamgusa mtu yoyote ya Swahili Nation, tadili naye mimi mwenyewe.
mpya kabisa, na naambiwa kwamba yuko ndani ya nyumba, labda sijui kama amekuja na mtoto, sikamwacha.
Utaona kama uwezi kumzingua mwanamuziki anatoka kwenye nchi zinazozungumza Kiswahili, mtu ambaye yani si unanielewa kwa makini. Kwa hiyo ni mimi nawaza positive sana, siwazi mambo.
Jacqueline Wolper.
Okay, now swali la mwisho ambalo tungependa pia kusikia kutoka kwako directly ni kuhusiana na swala zima la Forbes. So kupitia ile page ya Nigeria ambapo walipost list ambayo Forbes walitoa ya wasanii ambao wana uwezo mkubwa zaidi Africa, and wewe ulionekana kuipinga sana hiyo list na kutaka Forbes waende wakakugoogle vizuri ili waweze kujua net worth yako. And kulikuwa na watu tofauti tofauti ambao walikuja na kupinga hilo swala na kudai kwamba hauna uwezo huo na Forbes hawawezi kukosea na blah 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 blah. Maneno yalikuwa ni mengi sana. Now we want to hear from you, ukiaddress hilo swala lilikugusa wewe kiasi gani mpaka ukaamua just to come forward and straight and kuweka vitu online?
Nafikiri ningependa kulizungumzia hilo nikiwa katika media kabisa pale. Hapa kwenye sherehe kuzungumzia hapa sio sahihi. Siku nikija mkinialika nyumbani kwenu, ofisini kwenu pale kwenye radio TV nitazungumza.
Oh yeah, DJ hold on, hold on, hold on. Sasa kabla sijampa Mama P azungumze kama mama, naomba nimalizane kwanza na Baba P.
Lakini kwa hapa sio sehemu sahihi. Nitalizungumza rasmi. Unajua mimi sitazami vitu kama hivyo katika upande wa mimi Diamond.
Bro, anniversary yako lini? Anniversary yako lini?
Natazama katika upande wa kuivunjia heshima Swahili Nation.
Hivi karibuni eh? Jamani, mpigeni makofi bwana harusi mtarajiwa tafadhali.
Yaani huwezi kuona wasanii wa Kiswahili yani kama wewe ni mbumbumbu, yani kapuku.
Haya, karibu.
My brother, we are not that way. Yani hatuko hivyo. Kwa hiyo siwezi kukubali nikiona kama kuna mtu anataka kuitia dosari au kudharaulisha yani community ya Kiswahili. Siwezi kukubali. Kwa hiyo nitaizungumzia rasmi vizuri, nikiwa katika media, nikibahatika mkinialika nitakuja tutazungumza.
kidogo kuhusiana na Excelade kuiposti wala nini. Tumemwona Nilani, tukaona baadhi ya posti za Esma Zari kidogo, tunasikia kuna nyingine inakuja Rolls Royce nini, tumeona pia aliposti Makame
Mimi sijui, mimi naona watu wanaposti tu, mimi sijaposti. Sijui, mimi mwenyewe pia najionea tu kwenye mitandao ya kijamii. Si chochote maskini Mungu. Siku ukiona nimeposti nimezungumza basi nitazungumza rasmi. Lakini mimi naona kama unavyoona tu, na mimi najionea hivyo hivyo maskini ya Mungu, si chochote bana.
aibo.
Mimi sijui. Sijui wanajua hao bana. Mimi sijaposti chochote. Mimi naona tu.
Haya, so let's step in mpaka kwa upande mwingine ambapo katika hiyo shughuli ya Irene Uwoya, as I told you, kulikuwa kuna vitu vingi sana ambavyo viliendelea, mastaa walikuwa ni wengi sana. And moja ya watu pia ambao walikuwepo ni pamoja na Aunty Ezekiel and Wolper. Now hawa wawili walikuwa na tofauti hapo nyuma, they went back and forth katika mitandao ya kijamii on Instagram especially tuliona, na siku ya jana wamekutana uso kwa uso. And katika meza ambayo walikuwa wamekaa Aunty Ezekiel, kina Juma Lokole, Esma Platnumz, Diamond Platnumz, Director Kenny, Jamal April, Don Fumbwe na watu wengine wengi. Alikuja Wolper kwa ajili ya kusalimiana na Diamond Platnumz. And thereafter kwa kuna vitu vingi ambavyo viliendelea ikiwemo Juma Lokole kumvuta Wolper pale kwa Auntie and try to sort things out.
Refresh.